Halo, mambo vipi rafiki na coders wote, nikukaribisha tena katika mafunzo yetu ya computer programming. Leo nimetamani tujifunze kitu chepesi sana lakini kizuri, na yeye inatokana na swali moja tu. Je, tunaweza tukaandika kutengeneza HTML tags ndani ya JavaScript tag, yani element za HTML ndani ya JavaScript tag? Jibu ni ndio, tukiwa na maana ya kwamba je, tunaweza tukatengeneza yani tofauti na hiki tunachokifanya sasa hivi hapa. Kwa mfano hapa naweza nikaandika input, ndio niki save na kulan tokea input, lakini hii nimeitengeneza kwenye HTML tags, ndani ya HTML tags. Niko kwenye HTML element tag, sio ndani ya tags ya JavaScript. Namaanisha kwamba nikiandika script za, ndio humu ndani naweza nikatengeneza, ndio inawezekana. Njia nyepesi ni unatakiwa mambo matatu uweze kuyafahamu. Kitu cha kwanza, na pale ambapo unataka itokee hiyo element nje ya JavaScript tag lazima uiandae. Ndivyo nafahamu mimi, na kama kuna mtu mwingine anaweza akaongezea, lakini kitu cha kwanza unaweza kutengeneza kwa mfano div au paragraph au vyovyote vile utakavyopenda. Mimi nitumie div hapa. Hili ni eneo ambalo hiyo element tutakayoitengeneza ndani ya JavaScript tutaweza kuiprint ndani ya hii element, hizi tag. Unaweza kutumia body, ni sawa, inawezekana pia, lakini mimi natamani kutumia hii. Kwa ndani ya hii nitaipa ID, nitaipa ID. Hiyo ID itaite labda body, tuipe body, tosha. Nitakachokifanya kwamba mimi nitakachokifanya cha kwanza ni niite kwanza hiyo, niite board au niite ubao, taita document dot get element by ID. Humu ndani nitaichukua hiyo hapo, sababu ni ID, nitaita board. Okay, hii ndio eneo ambalo tutaenda kuweka hiyo ambayo hiyo element ambayo tutakuwa tumeitengeneza ndani ya ya tags za JavaScript. Kwa ninachofanya hapa nenda kuitengeneza hiyo element. Kwa mfano labda tuseme nataka nitengeneze hiyo input. Kwanza tuiondoe hii iliyopo sasa hivi. Tutengeneze hiyo input. Tuseme labda tuiite field kama kawaida, tuiite input tag. Input tag. Takachofanya nita create, nitasema document, lazima uandike document.create element. Hivi ndivyo ambavyo unaitengeneza element ya HTML ndani ya JavaScript. Ndani kama input taandika input. Input. Kishafanya hivi, nitakwenda kufanya zoezi la mwisho ambao nitafanya kitu kinaitwa appendChild. AppendChild maana yake nachukua ubao, maana yake nachukua hii eneo la nje ambao nataka kuweka ndani yangu, ambao tayari nishaileta huko ndani kwa kutumia anwani inaitwa board. Kwa hiyo hii ni variable imebeba taarifa hizi zote, imebeba taarifa ya hii hapa. Kwa hiyo tunakwenda tunasema ubao dot appendChild, sawa. AppendChild ndani nitakwenda nitaiweka hiyo input tag.
Input tag tayari nishaiweka input tag ndani ya board. Kwa nikisave nikaenda nika run, natokea. Tunaweza tukatumia list kwa mfano. Tunaweza kutumia list. Kwa mfano nikitaka kuweka value kwa mfano ndani ya hii, yani hii ndani yake humu humu niweze kuweka value, ni rahisi tu. Nitakachokifanya nitasema, na hii itakuwa tofauti na element zingine, nitaweza kuonyesha. Kwa mfano nitasema input tag dot value equal to hello hello world. Sawa. Tukisave tukisha tukarun, maanake tayari hii hello world iko ndani ya nini? Ya input tag. Kwa browser inatambua. Tukienda tukarun, tayari hello world iko ndani ya nini? Ya input. Sasa hii inatumika kwa input, tutafanya hivi. Lakini vipi kwa mfano kama ni list? Kwa mfano nikifanya list hapa, tumetengeneza list ri, to save tukarun, tuone nini kitatokea. Yale maneno hayajatokea, imetokea tu ile kidot cha sababu ya list. Kwa nini? Kwa sababu huwezi ukaingiza haya maneno kwa njia hii. Hii inatumika kwenye kutumia input na ingine kutumia input. Utapata kuingiza maneno ya input kwenye, kwa mfano string ndani ya input tag, ile input ile. Hii ndio njia unatumia value. Sasa tunafanyaje kuingiza haya maneno ndani ya kwenye hii list? Ni rahisi. Unachotakiwa ukifanya hapa, kuna njia mbili. Njia ya kwanza ni input tag dot text content sawa sawa na my name is Kabika from Kibondo, Kigoma, Kigoma. Sawa. Kwa save. Tayari hii neno, hii text iko ndani ya nini? Ya hii input tag. Kwa hiyo tukienda tukarun, maajabu hayo imetokea hiyo hapo. My name is Kabika from tumekosea, sio, hatujifunzi Kiingereza hapa, lakini sijui kwa nini nimeandika Kiingereza. Sipendi Kiingereza. From Kigoma. Njia ya pili unatengeneza variable. Ngoja tu comment. Njia ya pili unatengeneza variable. Hapa nitakachokifanya nitalet, alafu tutatengeneza tuiteje text, maana au tuseme message, massage, message tuite, tusemeje, tuseme ni document. Lazima useme document dot createTextNode, halafu ndani ya mabano utaingiza huo ujumbe. Ujumbe tulikuwa tunauzungumzia hapo, tumesema ujumbe gani? Tubadilishe, sawa. Tuseme Ziwa Tanganyika lina samaki watamu sana, samaki watamu sana, migebuka. Haya, na save. Kinachofanyika sasa hapa, lazima kumbuka, hapa hakuna mawasiliano kati ya hii hapa na hii hapa. Huu ujumbe ushatengenezwa ndio uko ndani, lakini haujaunganishwa na hii.
Utakachokifanya hapa, utapendi kwa sababu ya huo ujumbe tu. Kwa hiyo utafanya input tag dot appendChild, utaappend nini? Utaappend message. Tukisave tukarani, itatokea kwa sababu gani? Tayari hii input tag tayari na imesha, hii message imekwisha dumbukizwa ndani ya input tag, na input tag tayari ilishatengenezwa na imekwisha dumbukizwa hapa ndani ya nini, ya ubao. Kwa hiyo tukienda tuka run, Ziwa Tanganyika lina samaki watamu sana. Kwa hiyo hivi ndivyo ambavyo unaweza ukatengeneza HTML element kutokea ndani ya script tag hii hapa, JavaScript tag ndani yake. Hii ndio njia ya kutengeneza, lakini pia una uwezo ukaingiza ujumbe ndani ya hiyo script kwa namna hiyo. Huko mbele tutatazama namna ya kuingiza attribute na ni vitu vingine unaweza ukatengeneza ukadecorate ndani ya nini, ya JavaScript. Kwa hiyo hamna ugumu wote, sio rocket science, rahisi kabisa. Kwa hiyo ni kama hivyo, unatakiwa kufanya mazoezi tu. Kufanya mazoezi ni rahisi, ni rahisi, ni rahisi sana. Kwa hiyo mimi niseme nashukuru sana, lakini kama kawaida, kama dawa, ujumbe wangu kwako ni huu hapa, na kuomba uweze kusubscribe kama huja subscribe, lakini weka like. Ina ugumu gani kwani? Weka comment yako fupi kama hutaki kuandika ndefu. Nikosoe, onyesha maoni nini, inanijenga, inanisaidia pia kuona kitu gani napaswa kufanya. Usiache kushare, wape maarifa wenzako. Unapopelekea maarifa wenzako na wao pia wanakupa maarifa, wanatoa maoni yao, unazidi kukua. Usisahau kubofya notification. Hii inapoweka video manake mara moja inakufikia na unaweza ukatazama. Kwa hiyo niseme asante sana, nashukuru kwa kuangalia video hii. Tukutane katika video itakayofuata. Asante.